Ipo katika maeneo mawili. Kwa hiyo kuna makundi mawili ya viongozi wa minada. Makundi mawili ambayo yanatafsiriwa kwamba kuna ukanda wa juu kwa maana ya Momba, lakini kuna wale ambao mnawaita wanatokea ni Wangidomi. Wangidomi ndio hii ya juu.
Wambidomi ni Mbeya.
Wangidomi ni Mbeya.
Wambidomi.
Wambidomi ni Mbeya. Kwa hiyo ndio wale ambao wapo pale nawasikia. Lakini na upande huu
Hii ni Songwe.
Songwe na Songwe, si ndio? Na natambua ushiriki wenu katika kuchochea shughuli za maendeleo. Majina yangu naitwa Mateo Mikael Chikoti kama ambavyo mmekuwa mnanifahamu lakini na kunisikia. Mimi ni diwani wa kata hii, lakini vile vile ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Momba. Kwa asubuhi hii tunawaomba radhi sana ninyi wafanyabiashara wote, lakini pia na ninyi viongozi. Tulitoa maombi yetu kama alivyogusia kiongozi wenu wa mnada tangu mwaka wa jana, na tulitarajia shughuli hii ingeweza kufanyika mwaka wa jana kufikia kati ya mwezi wa 12, 11, lakini hali haikuwa shwari kulingana na biashara zenu mnazozifanya, mnategemea misimu, kwamba kunakuwa na muda biashara inaweza ikachangamka kulingana na walaji wa bidhaa zenu, wanakuwa na wao wamepata fursa ya kuwa na fedha na ndipo mahitaji yao wanatimiza. Katika hilo tumewasiliana kwa mara ya mwisho na tukaona tukubaliane kukutana leo kama alivyozungumza kwamba moja ya mahitaji ambayo yanahitajika katika ujenzi wa soko ambalo miongoni mwenu kama mmefika pale senta, kuna soko ambalo limejengwa limefika usawa wa mwisho kwa maana ya ukuta, lakini bado umaliziaji wa nguzo na kwenda kwenye hatua ya uwezekaji. Sasa tuna bati ambazo tulishazipata tayari ambazo zipo pisi 100, lakini tunapungukiwa. Na katika kupungukiwa kwenye sehemu ya bati, injinia tulikuwa naye, zinazopungua ni bati 66 kwa mujibu wa makisio ya injinia, na tulikuwa naye jana. Lakini pamoja na hayo yote ni vitu vingi, kuna mbao, kuna misumari, kuna saruji, lakini vile vile na vitu vingine. Sasa hatuwezi tukavipata kwa wanamnada vyote kwa wakati, ni kwa namna ambavyo mtakavyokuwa mmewiwa wenyewe kuona jinsi gani muweze kushiriki, kwa sababu tunatambua hata mara ya kwanza tuliwahi kuwaomba na mlishiriki. Fedha hiyo tulivyoipata 250,000 ziliondoka, zilikwenda kwenye kijiji kimoja pale na Msinde ambapo kulikuwa na ujenzi wa zahanati. Kwa hiyo ninyi tunawatambua ni wadau wakubwa sana. Sasa na katika hilo naomba tu niseme viongozi wenzangu wapo katika majukumu mbalimbali. Kwa mfano, mtendaji wa kata afya yake imeteteleka kidogo, lakini anaweza akatujoini muda si mrefu, na wengine wanashughulika na masuala ya mitihani, mratibu. Lakini kwa maana ya kiongozi wa kijiji, kwa maana ya mtendaji, yeye yuko safari, alishaenda huko Mbeya. Kwa swala la mwenyekiti wa kijiji sijajua kwa nini hajafika hapa, lakini taarifa wanayo kwa sababu hata tulifanya kikao juzi tukiwa tunaendelea kukusanya fedha kwa wafanyabiashara wa ndani. Wafanyabiashara wa ndani nilivyokuwa nimekaa nao hapa Mkulwe, mimi kama kiongozi wao nilishirikishana nao na wakaunda timu yao, na tukawa tumepata bahati ya kukubaliana wakichangizana kwa idadi yao, tulifika tukapata kama shilingi 800,000 na point, ambayo hiyo fedha tayari tumeagiza saruji ili iweze kuja tuendelee na kazi nyingine inayoendelea, na jitihada nyingine za michango ndani zinaendelea. Kwa hiyo katika mazingira hayo swala hilo la leo liko hivyo, lakini niende moja kwa moja kwa sababu nimekuta mnaendelea kuzungumzia mada mbalimbali, na moja itakayonivuta ni ile ya kiafya, swala la mlipuko, viashiria vya mlipuko wa ugonjwa unaosadikika huenda baada ya vipimo vya madaktari. Make sisi hatuna fursa ya kutangaza kwamba ni kipindupindu moja kwa moja. Wenye fursa hiyo ni shirika la afya kwa maana ya madaktari. Sasa mimi kwa fani yangu sio daktari, ni mkulima na mwakilishi wa kawaida wa wananchi. Kwa hiyo kujua vimelea vya kipindupindu Inaweza ikawa ngumu kidogo kuwathibitishieni, ila kuna dalili hizo. Sasa katika mazingira hayo, naomba niendelee kutoa wito kama ambavyo kiongozi wetu amesema hapa wa wafanyabiashara, kwa wale wote ambao wanahusika na kuendelea kutoa huduma za vyakula ambavyo vina umajimaji, vinywaji vya kienyeji na hata vya kitaalamu. Naomba sana sana kwenye mkusanyiko wa aina hii tuombe wawe na ustahimilivu, wawe makini, wawe wasafi, wazingatie taratibu za kiusalama, kwa sababu hatuwezi kupata fedha kama afya zetu zitatetereka. Kama tutasababisha wafanyabiashara wakaondoka wakiwa wamekumbana na vihatarishi vimelea vinavyoweza vikasababisha kwa kulishwa vipolo, kwa kulishwa vyakula visivyoivishwa vizuri, kwa kulishwa au kunyweshwa vinywaji, na huku wewe unayetoa huduma hujanawa maji ya moto kwa sabuni, na unapokwenda aidha katika sehemu ya usalama, haja ndogo na haja kubwa, unatakiwa unawe huko huko ulikotoka na utakakokwenda kabla ya kutoa huduma uhakikishe unanawa kwa sabuni, na ndipo uendelee kutoa huduma. Naomba hawa wafanya usafi wa upande wa mnada, kadiri ulivyowatambulisha hapa, naunga mkono wao wafanye shughuli yao ya kupita maeneo yote ya vyakula na maeneo yote wanakonyweshea, popote watakapombaini mtu kama atakuwa hajazingatia taratibu ya kiusafi, tuko tayari kuwapa ushirikiano na tutamdhibiti kadiri ya taratibu na sheria mlizoziweka. Tunaungana na ninyi kwa 100%. Kwa hiyo niwe nimetoa angalizo hili kwa wale wanaotoa huduma hapa kwamba tunataka tuendelee kuwa salama, tunataka mlipuko usiendelee. Sasa kama kuna mtu atacheza na jambo hili, tuko tayari kumuingiza kwenye chombo cha sheria, mtatuachia, lakini atakuwa amewajibika vile mtakavyohitaji. Atakuwa amewajibika vile mtakavyohitaji. Mimi sitakuwa tayari kumtetea mtu kwenye hili, kwa sababu hili linamuondoa mtu. Mtu anahama toka dunia ya huku nje anakwenda huko mbinguni wanakosema wakati umefikiriwa na ardhi. Sasa haiwezekani mtu usimuone amefichwa na ardhi. Ni bora mtu afichwe na turubai, kwa sababu tutafunua tumuone. Haleluya! Kwa hiyo nisisitize hilo na nikwambie mtendaji uliyeko hapa pamoja na watendaji wengine, na ikiwezekana unaweza ukawaita wale watendaji wengine walioko Itelefya na kule Mwenyemba na huyu wa chuo na Namsindi waje kwa ajili ya kudhibiti pia usafi. Leo ni siku muhimu, tumepata wenzetu kutoka maeneo mbalimbali wanatoa huduma kwetu, kwa hiyo ni lazima tuwasaidie, kwa sababu mzunguko wao ni mkubwa, hawataweza kwenda hospitali waache bidhaa zao. Kwa hiyo bidhaa zao kama ni kuziacha, waziache wakiwa wamefika maeneo ambayo wanatarajia kutulia, lakini sio kwa ajili ya uzembe wa watu wachache.